Akatumiwa malaika. Hapa mniambie mwingine aliomba akatumiwa malaika. Tumalize. Semeni. Inua mkono. Sema. Alifukuzwa na mumewe na wakatupwa huko jangwani, maji kwa kiriba ikaisha, mkate na ukaisha, akaweka katoto huko, akakaa mbali analia. Na mama huyu sasa sema, mtu usiongee kama hujapewa nafasi. Sema ni Hajiri. Hajiri nyinyi mkono kama unamjua. Mungu awabariki. Nyinyi hamko hapa jana. Mimi Njuguna simjui Hajiri, lakini ikiwa mkiwa Katoro mmemjua Hajiri. Sasa niwaulize, Hajiri alikuwa amesoma mpaka darasa gani? Niambieni, alisoma? Alikuwa na kazi gani kanisani? Hata kanisa alienda? Alikuwa mfanyikazi, mjakazi wa kusaidia Sara wa Ibrahim. Na akiwa hivi alitumiwa malaika kutoka mbinguni. Ndio ujue Mungu wetu hana mapendeleo. Ametumia kisichana malaika, kisichana hakijui hata Mungu hakina kazi, kilitolewa Misri, kimefukuzwa, kiko na mtoto wa Ibrahim. Lakini malaika alitumwa akaambiwa, amuka uinue mtoto wako, angalia. Na akafunguliwa macho, akaona nini hapo kando. Niambieni, alipofunguliwa macho aliona nini? Alifunguliwa macho akaona kisima cha maji. Sasa niwaulize swali, wakati alipokuwa analia na ameweka mtoto huko, kisima kilikuwa? Nyinyi mnijibu. Kisima kilikuwa? Kilikuwepo, hakikuwako? Nyinyi mnijibu, kisima kilikuwepo? Hamuna habari, hata dalili ya kujibu haiko. Nyinyi mniambie, kisima kilikuwepo? Wale wote mnasema kisima kilikuwepo, mko kisima kilikuwepo. Kisima kilikuwepo. Hajiri katika maisha yake, macho aliyo nayo mawili ni ya mwili, angeona kisima. Ndio alidanganywa na mzee ambaye ni babu yake, kwa lazima akazaa mtoto Ishmael. Lakini alipoambia chukue mtoto, akafunguliwa macho ya kiroho na akaona kisima cha maji. Mungu akamwambia, nywesha mtoto wako maji. Akakaa hapo na mtoto kwa kisima, na wakakaa, hangeenda nje ya kisima. Mungu akamwambia, nitabariki mtoto wako, atakuwa baba wa taifa kubwa. Na kwa hakika Mungu weka maneno yake. Ishmael alibarikiwa akawa baba wa Waarabu wote, baba wa Waarabu wote. Na Hajiri, msichana hajaenda shule, msichana ambaye hakuolewa ndoa yoyote ya halali, ila tu alilazimishwa kulala na Ibrahim, naye anatajwa kila mahali duniani, mama wa Ishmael, Ishmael baba wa Waarabu wote. Kisima cha maji Mungu akakibariki, akakigeuza kikawa kisima cha mafuta. Waarabu hawana shida ya kulima, wanaishi kwa kisima cha mafuta. Kilikuwa cha maji kikawa kisima cha mafuta. Mungu akisema atakubariki wewe, shida tu ni moja, bado huoni kisima chako kiko karibu na wewe. Mwambie jirani yako, kisima chako kiko karibu na wewe. Unapaswa uone mbingu na usikie sauti, ndio unaona. Huwezi kuona malaika aliyetumwa kwako. Bado, bado. Hapa kuna matajiri wa ajabu. Hapa kuna watu wanaweza rudi shule muwe madaktari wa ajabu, na wengine muwe wabunge, na matajiri wa ajabu mko hapa, lakini macho, macho, jicho, macho, kisima cha maji kiko hapo, na unaliana, kisima cha maji kiko hapo. Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako, jiombee, mwambie Baba fungua, mwambie Baba fungua macho yangu. Mwambie Baba afungue macho yako, kisima kiko hapo. Usiniangalie mimi Njuguna, jiombee.
Fanya uchaguzi mpya. Rudia tena, fanya uchaguzi mpya. Kuwa driver wa maisha yako mwenyewe, maana iko mkononi mwako. Ninakupa maneno haya matatu: fanya uchaguzi mpya, kuwa driver wa maisha yako mwenyewe, maana iko mkononi mwako. Hivi nakuambia, fanya uchaguzi mpya, la sivyo, baada ya revival hii utabaki vile ulivyo kama hautafanya uchaguzi mpya. Wamesoma ndio, wamemaliza shule wote,
Wawili ndio tatu.
Na hao wengine wanafanya nini?
Hawafanyi kitu.
Uko na mpango gani nao? Unacheka,
Mzee anajua.
mzee wako ndio unarushia, mzee anajua. Na wasichana
Hata hao mzee anajua.
na wewe mwenyewe unafanya kazi,
Sifanyi.
Unafanya nini?
Kazi za nyumbani tu.
Za nyumbani
Ndio.
Uko na mpango wa biashara?
Mzee anajua.
Mzee wa maisha yako. Mambo ya kusema mzee anajua. Mwanaume kama uko na mke wa aina hiyo, anza kufunga na kuomba Mungu amguse, afunguliwe macho. Ndio unaona wanaume wengi wanakufa mapema, na unaona wanaume wengi wamekonda ni kama wameajiriwa kwa jeshi, na si kwamba hawashibi. Atakula chakula mpaka ushangae alikula ama alificha. Yote amekula, lakini mwili haupo, maana toto ni 6, 7, alafu mke wake ni toto ingine ako kwa mgongo, toto 7 na toto kubwa inaendelea kuzaa hapo kwa mgongo. Mzee anabeba. Wanaume wengi wanakufa. Na nakusihi mama, kwa jina la Yesu, mimi sisemi wewe maana sikujui, na kueleza vile wamama wa kwetu wanasema, tengeneza kesho yako mwenyewe. Leo mume wako akifa, na hata kufa kwa jina la Yesu, akifa leo, ndio unaona wamama kwa mazishi wanashikiliwa, hawezi kusimama ati kwa sababu alimpenda. Si kumpenda, toto imejaa hapa na amekufa. Nani atalea hii mzigo yote? Hata miguu inagongana. Kataa kwa jina la Yesu. Zaeni wale watoto mtaweza, kama ni wawili zaa hao, na kama kuna mtu ana kesi na nyinyi aende kotini. Mlizaa wawili kwa nini? Nanyi muende kueleze, tulizaa wawili maana ndio tutaweza. Hii kubeba mzigo kubwa, hakuna oda umepewa ya watoto. Tengeneza kesho yako mwenyewe. Panga kuhusu wakati ujao. Panga kuhusu wakati ujao. Uulize wakati ujao itakuwaje. Mzee akifutwa kazi, mzee akiwa mgonjwa, yeye ndiye breadwinner, nani atasaidia? Wewe unapata mapato kiasi gani mama? Fungua hata na 100,000, tafuta ni nini unaweza nunua uuze hapo, halafu nunua uuze hapo. Hii kukaa nyumbani ati nangoja watoto watoke shule waje wale saa 7, yaani wewe ni mpishi, halafu kisha wakisha kula unaanza kuandaa chakula ya jioni, na ukienda kwa shule dormitory utakuta kule kwa shule ambazo watu wanalala kuna wapishi wameajiriwa, na wapishi hao ni train. Wewe ni mpishi, si train, na unapikia watu 4 na wale wanapikia 400. Wewe huone ile barabara umejiweka. Mama yoyote wa aina hiyo ambaye hauna kazi yoyote unafanya, ndio naona unasoma, ninasoma ukurasa wa 34. Mama yoyote ambaye hauna kazi ya kufanya, na kusihi kwa jina la Yesu, unaelekea njia mbaya, na mbinguni haihitaji watu wa aina hiyo, ni hasara. Maana Biblia inasema mtu awaye yote asiyefanya kazi hata kula. Malizeni, hata kula. Na kama hauli, niambieni, kama hauli, ni Biblia tu haikusema kama hufanyi kazi uwawe. Na hapo niongezee niseme, Kijana, hama kwa baba yako. Wewe msichana, wewe kijana, ingia kwa biashara. Kama shule imekushinda ama karo haiko, elewa mapema, sio lazima usome. Manabii wote walikuwa na digrii ngapi? Hakuna hata moja. Hata kina Danieli, ukisoma kina Ezekiel, wote walisoma elimu ya kwao wakati ule. Ukigundua imepotea na hiyo pesa haiko, na baba yako amejaribu ya kutosha kuwalea mkiwa saba, kusomesha wengine, usiogope. Wewe mwenyewe enda fanya biashara.
Amina.
Fanya. Na kama ungali unatamani kurudi shule, soma, fanya, jikaze, baadaye utarudi shule. Lea watoto, somesha waende, ubaki peke yako, soma, soma, soma. Ukiwa mzee soma, ukijua hutaajiriwa na mtu yoyote, maana miaka yako imepita, soma. Madaktari wakiambiwa wainue mkono juu, watu walio na digrii utainua. Wapendwa, haleluya. Mimi mwenyewe nimemaliza my PhD mwaka wa 2012. Nilikuwa nimebakisha miaka 4 nistaafu. Na yule ambaye aliniweka joto aligraduate na PhD akiwa amestaafu miaka 10 iliyopita. Anaitwa Dr. FK Wangai. Yeye ndiye mentor wangu. Aliniambia, Pastor, soma, soma. Husomi uajiriwe, maana tayari wewe ni mchungaji. Soma. Nikaendelea digrii ambayo nilikuwa nayo, nikasoma hiyo ingine, hiyo ingine mpaka hapo. Na wasihi kwa jina la Yesu, hakuna mtu hapa mzee. Soma, utakuwa wakili. Mwambie jirani yako, soma, utakuwa wakili. Na kama utakuwa wakili, utakuwa daktari. Na kama utakuwa daktari, wewe ni pasta. Sasa nyinyi hamwambiani, si hata nyinyi utapata mtu mwingine amekuchukia. Yule mtu hatari kwa maisha yako ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe unaenda ukituambia haukusoma. Wewe mwenyewe ndio umeambia washiriki hapa hujasoma. Sasa pastor akikaa na baraza hapa, nominating committee ndiye achague karani wa kanisa, jina lako linatajwa. Wale mlioambia hujasoma wanasema wachaneni naye huyo, wachane naye huyo, ni bure, hajasoma, hajasoma. Walijulia wapi hujasoma? Nani alikuroga? Wewe mwenyewe. Halafu ndio unasikia kazi zote tunataka kwenda na tunatuma watu wataenda Ikulu. Achagueni waliosoma, wacha waende, wachana mimi ni bure. Nani amekuambia wewe ni bure? Wewe mwenyewe. Halafu tukikuona unakuja huko, kwa vile umezoea kutuambia wewe mgonjwa, ulikuwa unaumwa na mgongo, umeumwa na tumbo, umeenda hospitali zote, mwaka wote umekuwa mgonjwa, na jana ulituambia na ulisahau ulikuwa umetuambia wiki jana. Tukikuona ukija tunasema mgonjwa anakuja, na mgonjwa kweli anakuja, na ukifika unaongea kama mgonjwa na kasauti ingine, mimi unajua magoti, hata saa hiyo unainama magoti, halafu unasema oi oi, nimetibiwa. Hata unatisha, tunakwambia pole. Na ukipewa chapati tatu unavamia yote tu,